Lakini pia ile tawadhui aliyoonyesha Sharif, kusingesemwa chochote, vile alivyofanya tu ingetosha kuwa pia ni darasa maulidi, ingetosha ile pale, ingekuwa tumeshajifunza jambo sisi wote tulikuwa tumeshajifunza. Unajua hawa mabwana tusicheze nao, hawa Ahlubaiti Rasulillah, kila anachokifanya ni darsa. Mimi ndivyo ninavyotambua, si nyinyi wenzangu. Kwa anaweza tu akasimama alafu akacheka alafu akakaa, basi imetosha hiyo darasa, mawaidha tosha, kama una mazingatio. Ndio maana hii Barzanji unapoanza kuisoma wametangulizwa wao, wa astamnihu llaha taala ridwanan. Ridwani yenyewe ya nini? Ya khusul itrata atahirata nabawiya, alafu ndio ije wayaumu sahabata wal atibaa wa man wala. Kwa nini watangulizwe hawa? Ndio ije sahaba, alafu ije wale waliompenda mtume na wakamnusuru mtume. Maana wa astamnihu llaha taala. Mimi naona kama nasema sana, hebu niishie hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambie ndugu yetu Dr. Sheikh Yusuf Kidago, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Haya, namalizia kuitikia wito wangu nilopewa na niloombwa na Sheikh Abdulaziz kwa kuhitimishia na kueleza hadhira na watu wa Dodoma kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, Ustadhi Abdulaziz, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi si msemaji, mimi sina sifa kama watu wengine, akiita wageni basi anataka aonyeshe kila kitu. Yale ni mambo ya maarulati wanafunzi, lakini sisi tunaendana sambamba na mafundisho ya Uislamu ambayo imesheheni kwa Nabii Muhammad. Ikiwa wewe muamini Mwenyezi Mungu na unamwamini Mtume Muhammad na unaamini kuna siku ya mwisho, basi mkirimu mgeni wako. Na ni hadithi, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote ambaye atakuwa yuamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba siku ya mwisho ipo, basi amkirimu mgeni wake. Hawa wote wasemaji waliokuja ni wageni wetu na wamekuja kwetu. Sisi tupo tusema kila siku, mwatuona. Sasa tuseme tusikilizane, sio? Kwa hiyo sisi tunawaachia wageni kwa sababu Waswahili wana maneno, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tumepona hatukupona? Mbona muitikii? Tumepona hatukupona? Hadithi nyingine ya Mtume Muhammad nasema, idha atakum sharifu qaumin faakrimuhu, atakapokujilieni mtukufu wa watu. Sharifu, na Sharifu yuko hapa Said Ahmad na kijana wake yuko hapa. Atakapokujilieni mtukufu wa watu mtukuzeni. Na ndio maana kabla ya kusimama yeyote amesimama Sayyid Ahmad Alwi Al-Muhajiri, yupo hapa na amezungumza na Sheikh Yusuf Kidago, amemweleza. Ilitosha hata angecheka tu, na sio kucheka kwa sauti, hata angekenua tu kidogo, tayari akae chini. Tosha kuwa ni ilmu, tosha kuwa ni darsa. Wageni wetu wapo wengi sana. Mashekhe wa mikoa wenzangu, ametoka kusema Sheikh Shaban Juma, Lakini tunaye pia Sheikh wa mkoa wa Manyara, Sheikh Muhammad Kadidi. Lakini tu niseme tumuombee dua sana Sharifu Ahmad. Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya njema. Ni mtu amefanya kazi kubwa ya kusomesha walimu kwa walimu, lakini baada ya kusomesha pia ameandika vitabu. Leo vinanadiwa hapa. Kaandika katika ilmu ya usuli al-fiqh, katika ilmu ya miqat, katika ilmu ya balagha wa haluma jarra. Hawa ni hazina zetu. Leo wako hai tunawaona, kesho itabakia hadithi. Almar'u dhaifun fil hayati wa innani dhaifun kadhalika tanqadhi al-amaru fa idha aqamtu fa inna shakhsi bainakum wa in rahaltu fa surati at-tadhkaru. Tuwajali, tuwaheshimu. Sijui Sharifu analala saa ngapi, wala muda wa kushinda na familia yake ni muda gani, kwa sababu nasema mimi ni shuhuda, tunakumbana kila kona ninayoingia yupo. Leo hii tulikuwa sote Kinyasi kwenye hadhara kwa Sheikh Bashir, Sheikh wetu wa kata pale, lakini wakati huo huo ananiambia jana alikuwa Kitengo Bicha. Kwa mimi nimeingia Kitengo leo, yeye ametoka Kinyasi kaja moja kwa moja Dodoma hapa, na mimi nimetoka Kinyasi nimekwenda Bicha nimekuja hapa moja kwa moja, na ndio maana tumechelewa kidogo, lakini hakika anatumia umri wake vizuri ipasavyo. Sisi tuna jambo la kuiga kutoka kwa Sayyid Ahmad. Hana usingizi, halali, wala hafanyi biashara. Si kwamba akizunguka kama sisi lazima kuwa kuna kipato unaingiza zaidi ya yeye kutumia gharama na pesa zake. Tunakushukuru sana Sayyid. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akupe afya njema na uendelee inshallah kuwa nasi na usituchoke. Asema pia Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu. Leo alitoa mfano mmoja hivi ili nimalizie maneno, nimuombe Sheikh Kadidi aje, nadhani sijui kama ndio katika wasemaji atahitimisha, wallahu wa rasuluhu alam, mwenye shughuli anajua, lakini mimi nitamuomba kwa mamlaka yangu aje, akitaka atoe salamu tu akae, atajua mwenyewe, akitaka kusema kwa sababu ni mgeni wetu, uwanja pia upo kusema, na sisi tutamsikiliza kwa sababu ni wageni wetu. Sharifu asema, naomba ni koti maneno yako ya yule mtu aliyokuletea ruya. Asema mtu mmoja akamfuata Sharifu kwamba kaletewa ndoto na Mtume Muhammad, kaota ndoto yuko na Mtume Muhammad, lakini anazungumza na Mtume kirangi. Sasa Mtume alikuwa ni mrangi? Sijui tunaelewana? Mgogo, unanielewa? Asa amuuliza Sharifu, kwa nini Mtume Mwarabu Mkuraish, mimi ni mrangi, alafu tunazungumza na Mtume kirangi? Hii imekaaje? Asema tafsiri ya ndoto siku zote Mtume wasema marraani fil manami faqad raani yaqadha, mwenye kuniona ndotoni huyo kaniona akiwa live bila chenga, sio? Haya, Sharifu, nitafsirie ndoto hii. Akamwambia haya, hatima ya ndoto ilikuwaje? Sema hatima ya ndoto, Mtume akawa ananambia mimi umeniona kwa sababu nyinyi Warangi mwanipenda na mimi nakupendeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alikuwa akieleza nini muktadha wa maneno yake, kwamba anafanya safari sana za kwenda Kondoa, wapi vijiji huko kata nini nini sana.
kwa sababu kuliko sehemu nyingine zozote. Na anapokwenda kule wanamwalika katika mawalidi, na mawalidi ni kumswalia, kumsifu Nabii Muhammad. Nimefikisha Sharifu, ndio hivyo eh? Haya ndio maneno aliyezungumza leo tulipokuwa kule Kinyasi. Basi tena tusibweteke tukaacha kumswalia mtume tukasema Warangi tutaingia peponi kwa sababu tumeongea na mtume Kirangi. Tuzidisheni kumswalia Nabii Muhammad. Nimuone Sheikh Kadidi, falyatafadhal mashkura, atoe salamu katika umma huu, na kama ana neno basi mimi kama mwenyeji wako, rafiki yako, kipenzi chako, nikukaribishe uhitimishe. Kuna wazee nao wanahitaji kwenda kupumzika, ili tumwache Ustadh Abdulaziz aendelee na yaliyopo mengine. Falyatafadhal mashkura Sheikh wa mkoa wa Manyara, Sheikh Muhammad Kadidi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bida'watihi ila yaumiddin, amma ba'd. Nimeshtuka sana, nimepata hofu kubwa sana pale sahibul maqam, baraka yetu, nuru yetu, mwongozi wetu, fakhri yetu, Alhabib As-Sayyid Ahmad Alwi Mzee Mwinyi Almuhajir alipotangulizwa na kwamba wengine ndio wafuatie. Niombe kwa heshima na taadhima kumwomba mwenyeji wa hadhara hii ndugu yetu wa Sheikh Abdul Aziz Al-Habib, kabla hajaondoka asiye ndo ameishia pale alipoishia, afanye taaliq. Nimesimama kwa idhini yake. Binafsi sifai, sistahiki, lastu ahlan bihadha almaqam, kusema mbele yake. Sasa ninaendeleaje? Hii ni istiradhi tu, ninaaridhi. Shekhe langu mimi Sheikh Mas'ud bin Mwinyi, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, amesomea kwao na ameishi nyumbani kwao kwa kina Al-Habib, nyumbani kwa mzee wake Al-Habib, shekhe wangu mimi, akila hapo, akilala hapo. Sasa ikiwa shekhe wangu mimi aliyeni chunga chunga kunilinda linda mpaka leo nimepata makamu haya, mimi ninawezaje kusema mbele yake? Nawezaje? Na nilipokuwa Dar es Salaam kwa idhini ya shekhe wangu akiwa hai, shekhe wangu alinielekeza nimtafute Al-Habib mahala alipo ili niwe ninasoma kwake. Ni uzuri ulioje haya anayasema na mwenyewe yuko hapa. Nami nilifanya hivyo, nilipatafuta nyumbani kwake, nikajitambulisha, kisha nikampigia simu shekhe wangu, nikamwambia nimeshafika kwa Al-Habib, huyu hapa.
Alhabibu akaanza kuzungumza na shekhe wangu akimuomba mimi niweze kupata darsa kwake. Na kwa siku zile nilizokuwepo kule Dar es Salaam nilikuwa nikihudhuria darsa. Mwanafunzi mwenzangu ni Muhammad Khamis kama mimi huyu hapo. Kwa hiyo nikawa nasoma kwa Alhabib. Sasa tukwa kumalizia, kazi mlioifanya ni kubwa sana. Mimi naaridhi aya moja tu inayomweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba niaridhi Sharif. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametaja baadhi ya neema, na neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sasa katika aya hii Mwenyezi Mungu alikuwa akizitaja baadhi ya neema, amezitaja akafikiria kama arsalna fikum, hizo zilizotangulia kutajwa, neema zikaendelea, kama arsalna fikum, kama ambavyo tumemtuma kwenu rasulan, mtume. Kwa hiyo mtume ni neema miongoni mwa neema alizotuneemesha nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa mtume ni neema, kupitia neema ya mtume, wa hadhihi ni'am tatadamman ni'am, na neema hizi tulipofikia kumtaja kwamba mtume ni neema, hapa kuna neema zinakusanyika. Fikum ni neema hiyo, kutumwa mtume, kutimilizwa mtume kwetu ni neema, lakini fikum, kwenu ninyi ni neema ingine. Rasulan ni neema, minkum, mtume anayetokana na nyinyi ni neema. Yatlu alaikum ayatina ni neema, kule mtume kutusomea aya za Mwenyezi Mungu ni neema. Neema zinaendelea. Wayuzakikum, huyu mtume ambaye ni neema ametumwa kwenu, anakutakaseni ninyi, anakutahirisheni ninyi, kuwatakasa mwe na aqida sahihi isiyokuwa na shirki ndani yake, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake anastahili kuabudiwa. Lakini kuwatakasa nyinyi kutokana na ada mbovu mbovu mlizokuwa nazo, akakufundisheni akhlaq, adabu za Kiislamu, akakufundisheni namna kuamiliana na watu, akawafanya nyinyi mkawa ni watu wenye utu na ubinadamu, mnaoweza kuamiliana na watu kwa uzuri. Neema zikaendelea. Wayuallimukumul kitab, baada ya kusomeni aya ni Qur'ani, lakini pia anakufundisheni kitabu. Alkitab ni Qur'an, kufundishwa maani za Qur'an. Wayuallimukumul kitab, anakufundisheni kitabu. Wal hikma, na anakufundisheni hikma. Ulama wa tafsiri wameeleza kwamba anakufundisheni zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bwana Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wal hikma ni neema hizo, lakini pia neema zinaendelea. Wayuallimukum ma lam takunu Ta'lamun, na anakufundisheni yale ambayo mlikuwa hamuyajui. Kwa hiyo maprofesa na wataalamu wa namna mbalimbali, chochote kile watu walichokuwa nacho katika uelewa, ufahamu, maarifa, chimbuko lake ni Bwana Mtume Muhammad. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Hapa tena walivyofundisha mashekhe zetu, pana atfu alkhas baada alam, kwa sababu tayari kitabu alishatufundisha wayuallimukum alkitab, kule akaendelea wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, atfu alkhas baada al baada alam. Kwa yote haya Mwenyezi Mungu atuambia fadhkuruni, basi nitajeni mimi Mwenyezi Mungu, nikumbukeni mimi Mwenyezi Mungu kwa neema zote hizo, nikumbukeni bilqalb, kwa moyo, muwe na tadabbur, muwe na tafakkur, lakini billisan, lakini biljawarih. Mwenyezi Mungu anatutaka tumkumbuke kwa viungo, tuvitumie viungo hivi na neema zote katika taa, kuyafanya yale ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anasema adhkurukum, nitakukumbukeni, kwa maana Mwenyezi Mungu atatulipa ajri, atatulipa thawabu. Fashkuruli, Mwenyezi Mungu atuambie nishukuruni mimi. Ashukuru bilqalb, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo, lakini billisan wa biljawarih tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wala takfurun, wala msinikufuru, msipinge neema zangu, msifanye maasia, ile hali mimi nimekupeni neema, nimekuneemesheni. Ahsantum wa shukran lakum, ashkurukum bihusni isma'ikum wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah. Tumwambie Shekhe wa mkoa wa Manyara jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Sasa haiwezekani mtu ametoka Manyara, katoka Arusha, mtu ametoka Hedaru, mtu ametoka Dar es Salaam, alafu aje tu apigwe na baridi hapa asinzie afu aondoke. Idha anta akramta alkarima malaktahu, ukimkirimu mtu mtukufu mzuri mwema utammiliki. Wa idha anta akramta laima tamarrada, lakini wewe ukimiliki ukimkirimu asiyofaa kukirimiwa, basi atakwendea kinyume. Kwa hiyo nakushukuruni sana wageni wetu mliohudhuria nyote, lakini niseme tu wa akhusu bidhikr, nimshukuru mzee wetu mjumbe baraza la ulama Sheikh Talha Abdallah Kibari ambaye yupo hapa. Huyu ni kiongozi wa juu sana katika ngazi ya taifa, kibaraza kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA. Niseme tu hadhara hii kama alivyosema mwenyekiti imesheheni viongozi kuanzia taifa mpaka kata wa kibaraza, na hawana wasiwasi, na sote tunajiona tuko kwetu na mahala petu. Wageni wetu tunakushukuruni sana kwa maneno yenu mazuri ya kutujenga, ya kutuelimisha, na insha Allah msichoke mahala ambapo tutakuiteni tena Said Sharif kuweza kutuitika. Sasa